Kadhi mstaafu na mudir wa Markaz al-Qadiria Wireless Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddini wa Mkoyogole, viongozi na wazee na waalikwa mbalimbali, tukiongozwa na mwenyeji wetu Sheikh wa kata hii Sheikh Abdurrahim. Nimepewa maelekezo niseme kwa ufupi jambo hili. Ningeomba yule wa madafu kwanza atulie, sasa hivi zamu yangu. Mkata madafu kaa chini. Hatuwezi kupanda farasi wawili wakati mmoja. Imma tule madafu, imma mimi niseme. E bwana we, kaa chini basi, mbona unielewi? Ndete, chukua maiki zako, yule haelewi yule. Mimi nina nongo, mimi mdengeleko kweli. Vipi bwana? Yaani shehe anatoa mawaidha unagawa madafu? Kwanza niwapongeze waliojenga, wasimamizi wa ujenzi wa msikiti huu. Kwa kawaida kama kuna vitu vinanoga sana kuvimiliki katika maisha ni pesa. Pesa inanoga sana kuimiliki. Lakini wao wakaona watoe katika vizuri walivyonavyo kwa ajili ya Mungu. Niwapongeze na niwaombee dua na familia zao, Allah wabariki katika maisha yao ya duniani na ya akhera. Wao dhima washaondosha, wametuangushia sisi sasa jumba bovu. Baada ya ujenzi, A, ibada zitafanyika. Hii ni dhima kwa watu wa eneo hili. Lakini B, msikiti utatunzwa. Lakini C, moja katika malengo ya misikiti ni kutengeneza ushirikiano na umoja wa Waislamu. Je, msikiti huu utafanya kazi hiyo? Ama msikiti huu utakuwa sababu ya mpasuko na migawanyiko ya Waislamu? Ipo misikiti kujengwa kwake ni sababu ya watu kugombana, bali inafika wakati watu hawasalimiani. Kisanduku cha sadaka, kugombania adhana, kugombania kuswalisha na kugombania ule ungwengwe katika msikiti. Yani kuna watu wanataka wao ndio wa makonki. Idha qultu qultu fala yaqulu ahadun ba'di. Kuna watu hao, nasema nikisema nishasema, asiseme mwingine baada yangu. Hii ni shida, sio kazi ya msikiti. Hayo twendeni nayo kwenye siasa, twendeni nayo hayo kwenye mipira na kadhalika, tusilete katika nyumba za ibada. Narudia kwa kusema, muliojenga msikiti huu na familia na muliosimamia, Allah yabariki maisha yenu ya duniani na akhera. Na sisi wengine tuchukue mfano huu. Bwana Mtume Muhammad alipata kusema, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi quta bana Allahu lahu baitan fil janna, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yeyote yule, awe mwanamume awe mwanamke, awe mzee awe kijana, awe mmoja wawe wengi kwa ushirikiano, atakayejenga nyumba kwa ajili ya kuabudiwa Allah na lengo lake kutafuta radhi za Allah, msikiti huo aliyojenga, hata kama Mtume anasema walau kamafhasi quta, mie mdengereko, hata kama msikiti wenyewe ulikuwa mdogo mfano wa kijumba cha shorwe. Neno hili lina maana pana sana. Mtume kuchukulia mfano mtu kajenga nyumba ya ibada kwa maana ya msikiti, Msikiti wenyewe ulifikia kama kijumba cha kisosi ama tongwa ama shorwe. Sasa msikiti ukishakuwa na udogo huo, maana yake hata mguu haukai. Maana yake nini? Watu hao walijenga hata kwa kuchanga. Huyu alitoa tofari, yule alitoa nondo, yule alitoa hiki, wakachangishana. Basi wana fadhila zao, na Mwenyezi Mungu amewawekea. Mtume anasema bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu anawaandalia nyumba ya kwenda kuvinjari kule peponi. Kwa na sisi tukiambiwa jamani, tuchange tujenge msikiti, tuache kuleta ngwakwa, watagawana, watanunua vijuba, watanunua kanzu mpya. Fanya, anayekulipa ni Allah. B, ambapo hapa kwenye B ndio mwisho wangu, nitatia doti mbili tu. B, ni waombe wasimamizi wa msikiti wanaosimamia, imamu na timu yake. Msikiti si nyumba ya fahari ili mtu atambe mimi ndio imamu, mimi ndio muadhini. Msikiti ni nyumba ya watu kutafuta radhi za Allah. Kwa hiyo niwaombe, katika jumla ya vitu vinavyokwaza, inafika wakati Waislamu tunasahau, tukipata mfadhili katujengea msikiti, basi mpaka balbu ikiungua anapigiwa simu mfadhili alete balbu. Balbu ya 2000, ya 5000 nayo apigiwe mfadhili anaishi Kariakoo, nauli ya kuja kuleta balbu bei gani? Kwa niwaombe pasimamiwe. Lakini kuna vitu vya fedheha katika misikiti yetu. Jeneza ni kitu cha fedheha sana katika misikiti yetu. Yaani unakuta jeneza ambalo linabeba ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, na sisi wenyewe tutabebwa hapo. Tazama shuka inayofunikwa. Yaani we mwenyewe imamu, tukikwambia ikifika usiku jifunike, shuka hii ungejifunika? Shuka ukiitazama, ukiulizwa ina rangi gani, mwenyewe huwezi kusema rangi gani. Namna ilivyokuwa chafu, ina damu, ina kila kitu, ndio wanafunikiwa wazazi wetu. Huku ni kujiadhiri Waislamu. Yaani tunaonekana hao ndio Waislamu, jeneza ndio shuka zenyewe ndio zile. Yaani ingekuwa kufa kunafanana na pesa ama cheo, wenzetu wakienda kuzikana unatamani ningekuwa mimi lile jeneza. Lakini kufa tu ndio kitu kingine hainogi kutamani. Lakini kuna misikiti baadhi jeneza linatoka kama unakaa eneo, ya Rabbi jalia mimi nisife mtaa huu, kama ndo jeneza langu litafunikwa kwa shuka hii. Kwa hiyo niwaombe wasimamizi wa msikiti, tusiangalie tu wakati, tuangalie na kila kitu. Ongeza MC Sheikh Wakata huyu, mashehe wakata wanapeana wenyewe pasi. Sheikh Wakata, kadhi mtoto, mjukuu wa kadhi mkuu. Sasa nenda msalani, tazama hilo kopo. Ukishikwa na haja, haja inarudi ndani. Kopo kama limepakwa bamia linavyoteleza. Sheikh, kusema kwa kweli Waislamu, kwa nini hatuchungi nidhamu ya dini yetu? Alislamu nadhifun fatanadhafu. Yaani ukishika kawaida lile kopo lazima lianguke. Sheikh.